Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kwa kuwa darsa yetu inakwenda hewani, lakini pia wana darsa muliohudhuria. Leo ni siku ambayo tunaendelea na darsa yetu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu cha Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin lilimami Abi Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi. Na somo lililopita ilikuwa ni muqaddima lilmuallifi nafsuhu, ilikuwa ni muqaddima wa mtunzi mwenyewe. Sasa tunaanza somo la kwanza ambapo itakuwa babul ikhlas wa ihdaru niyya fi jami'i al-a'mali wal aqwali wal ahwali al-barizati wal khafiyya au wal khafiya. Ni mlango unaoelezea ikhlas na kuhudhurisha nia katika matendo yote na maneno yote na hali zote za wazi na za siri. Na mtunzi ameanza kuweka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratul Bayyina, na hii ni aya ya 5 ndio ameanza nayo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama umiru illa liya'budu Allaha, na hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah, mukhlisina lahu din, kwa kumtakasia dini, hunafaa, wawe wanyoofu, wayuqimu salata wayutu zakata, na wasimamishe swala na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, haimfikii Mwenyezi Mungu au haitomfikia Mwenyezi Mungu nyama yake wala damu yake. Nyama yake nani? Nyama yake huyo mnyama unayemchinja, wala damu yake. Haangalii unono wa nyama, ukubwa wa mnyama au umwagikaji wa damu ya yule mnyama unayemchinja. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, haitomfikia Mwenyezi Mungu nyama yake wala damu yake. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia ni ucha Mungu unaotokana na nyinyi. Kwa hiyo unapofanya ibada yoyote, Allah anatazama ucha Mungu wako. Na hata ukifanya ibada ya kuchinja, iwe mnyama unayemchinja ni wa udhiya au mnyama unayemchinja awe ni wa sadaka ya kawaida, hatizami ukubwa wa yule mnyama au umwagikaji wa damu yake, anatazama nia yako wewe. Unachinja kwa ajili gani? Uchinjaji wako ni ule fasalli lirabbika wanhar, au unachinja riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu? Kama ni ukubwa wa mnyama, kunona kwa mnyama kufuatie baada ya uchamungu. Ndio unamchagua mnyama alokuwa mzuri ili wale unaowapa sadaka waweze kustafidi. Aya hii inapatikana katika Suratul Hajji, ni aya ya 37.
Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul in tukhfu ma fi sudurikum, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Sema ya Muhammad, kuwaambia wafuasi wako, ikiwa mtaficha yale yaliyoko katika vifua vyenu au mkayadhihirisha, Allah anayajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyatokezea mambo yote mnayoyafanya, muyafanye kwa siri, muyafanye kwa dhahiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anajua. Na hii ni aya ya 29 katika suratu Ali Imran. Tukianza na hadithi ya kwanza, wa an amiril mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdillah ibn Qurti ibn Razakhi ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu. Ni nasabu ya Umar ibn al-Khattab, na hadithi hii inatokana na Umar ibn al-Khattab. Umar anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo amali zote za kubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa alilonuia. Faman kana hijratuhu ila Allah, basi yule mtu ambaye imekuwa hijira yake ni kumwendea Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtume wake. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule mtu ambaye imekuwa hijira yake ni kumwendea Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi itakuwa hijira yake ni kwa ajili ya Allah na mtume, itakuwa ni kwa ajili ya kumwendea Allah na mtume. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule mtu ambaye itakuwa hijira yake ni kuiendea dunia ili aipate, au imra'atan yankihuha, au ni kumwendea mwanamke ili amuoe, fahijratuhu ila mahajara ilaihi, basi hijira yake au kuhama kwake kutakuwa ni kwa lile aliloliendea. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi, rawahu imama almuhaddithain, wamepokea maimamu wawili wa hadithi, Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Burdiza al-Ju'fi al-Bukhari wa Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaji ibn Muslim al-Qushayri an-Nisaburi fi sahihayhima alladhaini huma asahu al-kutubi al-musannafa. Wameipokea hadithi hii katika vitabu vyao ambavyo ndivyo vitabu sahihi zaidi ya vitabu vyote vya hadithi vilivyotungwa, maarufu kama Bukhari na Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitoa hadithi hii pale alipokuwa anahama Maka kwenda Madina. Kuna wengine walihama kwa ajili ya wanawake tu, lakini kuna wengine walihama kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, lakini kuna wengine walihama kwa ajili ya kumfanyia hila Mtume. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alitazama nia zao. Ikiwa unahama kwa ajili ya dunia uweze kuivuna, utavuna. Ikiwa umehama kwa ajili ya mwanamke ataka kumuoa, kuhama kwako kutakuwa ni kwa lile lililokufanya uhame, yani utalipwa kwa lile ambalo limekufanya wewe uhame. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Lakini hadithi ya pili, an ummi almu'minina Ummu Abdillahi Aisha radhiyallahu anha, ni hadithi inayotokana na Ummul Mu'minina Ummu Abdillah, huyu ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma za Allah na amani ziwe juu yake, asema yaghzu jaishul Kaabata, itafikia wakati jeshi litakwenda kutaka kuishambulia Al-Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa min al-ardi, litakapofika kwenye ardhi ya jangwa kabla ya kuifikia Al-Kaaba, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, wataangamizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao, yani wataangamizwa wote. Qalat, aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, wataangamizwa vipi wa mwanzo wao na wa mwisho wao? Wataangamizwa vipi wote? Wafihim aswaquhum, na katika wao wapo raia, wapo ambao wamejiunga na msafara huo kwa ajili ya biashara. Waman laisa minhum, lakini miongoni mwao wapo ambao hawatokani na wao, hawana nia kama yao. Qala, Mtume akasema yukhsafu biawwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim, wataangamizwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao, yani wataangamizwa wote, kisha watafufuliwa sawa na nia zao. Na hapa ndipo tunajifunza kwamba wakati mwingine idha nazala albalau, linaposhuka balaa kwa watu waovu, la yatruku barran wala fajira, balaa hilo halimuachi mwema wala muovu. Wakati mwingine huwa linawaangamiza wote, kisha siku ya Kiyama inakwenda hesabu kule. Allah anatazama ni watu gani wema. Ndio maana Mtume akasema thumma yub'athu ala niyatihim, kisha watafufuliwa sawa sawa na nia zao. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari, hili ni tamko la Bukhari, ni lafdhi ya Bukhari. Na huko mwanzo alinabihisha mtunzi akasema nikisema muttafaqun alayhi ina maana ni Bukhari na Muslim. Hadithi namba 3, wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na kutokana na Aisha Allah muiradhi, qalat, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya Maka kukombolewa. Walakin jihadun wa niyatun, lakini kinachotakiwa ni kufanya juhudi na kuwa na nia safi, nia njema. Wa idha stumfirtum fanfiru, na mnapoitwa mtoke kwa ajili ya jihadi basi tokeni. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii vile vile ni muttafaqun alayhi. Wa maanahu, na maana yake hii hadithi, la hijrata min makkata, hakuna hijra tena kutokea Maka, ndio kinachokusudiwa. Mtu asije akasema hata huku kwetu hakuna hijra. Maana ya hadithi la hijrata min makkata, hakuna hijra ya kuhama kutoka Maka kwa sasa. Liannaha sarat dara islami, kwa kuwa mji wa Maka umekuwa ni mji wa Kiislamu tena. Ndio Mtume akasema wakati ule kaifungua Maka, kaikomboa Maka, akasema la hijrata ba'da al-fatihi, jamani, huku Maka msihame tena, Maka ishakombolewa, ishakuwa ni mji wa Kiislamu, mnahama nini tena Maka? Ndiyo makusudio ya hadithi hiyo. Lakini hadithi nambari 4, an Abi Abdillahi Jabir ibn Abdillahi al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Abi Abdillahi Jabir ibn Abdillah anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, katika vita fulani. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bil madinati la rijalan, hakika katika mji wa Madina kuna watu, kuna wanamume, masirtum masira, ambao nyinyi hamkwenda mwendo wowote. Masirtum masira, ambapo nyinyi hamkwenda mwendo wowote.
Wala qata'tum wadiya, na wala hamkuvuka jangwa lolote, illa kanu ma'akum, isipokuwa walikuwa pamoja nanyi. Habasahumul maradhu, kilichowazuia ni maradhi. Hii ni kuonyesha kwamba mtu hulipwa kulingana na nia. Tazama hawa mabwana hawakwenda pamoja na Mtume vitani, walibakia Madina. Mtume na maswahaba wengine wakaenda vitani, lakini Mtume kule njiani akawaambia, inna bil madinati la rijalan, hakika katika mji wa Madina kuna watu tumewaacha. Ma sirtum masira, hamkwenda mwendo wowote. Wala qata'tum wadiya, wala hamkuvuka jangwa lolote. Illa kanu ma'akum, isipokuwa walikuwa pamoja na nyinyi. Habasahumul maradhu, kilichowazuia ni maradhi. Allah analipa kulingana na nia. Ukikusudia kufanya jambo lakini kukaingia udhuru, ikawa hukufanya jambo hilo, basi Allah anakuandikia sawa sawa na mtu aliyefanya. Milango ya kutufanya sisi kuipata pepo ni myepesi, ushindwe wewe mwenyewe tu. Allah hataki watu waingie motoni. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja illa sharikukum fil ajri, isipokuwa wameshirikiana na nyinyi katika malipo. Kama mtakavyolipwa nyinyi malipo ya jihadi, na ndivyo watakavyolipwa wale waliobakia Madina, maadhali tu wamebaki kwa udhuru unaokubalika kisheria. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Wa rawahu al-Bukhari an Anas, na akapokea hadithi al-Imamu al-Bukhari kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, anasema raja'na min ghazwati Tabuk, tulirejea kutoka katika vita vya Tabuk, maa nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume. Faqala, Mtume akasema, inna aqwaman khalfana bil Madina, hakika kuna watu tulioacha nyuma yetu hapa Madina hapa. Ma salakna shi'ban, hatukuvuka mlima wowote, wala wadiyan, wala jangwa lolote, illa wahum ma'ana, isipokuwa na wao walikuwa pamoja na sisi. Habasahumul udhuru, kilichowazuia wao ni udhuru. Tutakwenda katika hadithi ya namba 5 na tutakomea hapa leo, japokuwa mlango tutakuwa hatujaumaliza. Hii itakuwa ni part 1 katika babul ikhlasi wa ihdaru niyya fi jami'i al-a'mali wal aqwali wal ahwali al-barizati wal khufya. Itakuwa ni part 1 tu, sehemu ya kwanza. Hadithi namba 5, an Abi Yazid Ma'ni ibn Yazid ibn al-Akhnas radhiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Naye huyu Yazid baba yake na babu yake wote ni maswahaba, yani yeye na baba yake na babu yake ni maswahaba. Ndio maana ya kusema huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, yeye na baba yake na babu yake ni maswahaba. Qala, amesema kana abi Yazidu, alikuwa baba yangu Yazid, akhraja dananir, alikuwa ametoa dinari, yatasaddaqu biha, nia ni kutoa sadaka kwa dinari hizo. Fawadaaha inda rajuli, akaenda akaziweka mbele ya mtu mwenye kuhitaji, fil masjidi, msikitini. Faji'tu fa akhadhtuha, nikaja mimi mtoto sasa anasema faji'tu fa akhadhtuha, nikaja mimi nikazichukua zile pesa. Fa ataituhu biha, nikamwendea baba yangu nikiwa nimezishika zile pesa. Faqala, akasema wallahi ma iyyaka aratu, namwapa Mwenyezi Mungu sikuwa nimekusudia kukupa wewe hizi pesa, akimaanisha zirudishe kwa yule ambaye niliyemlenga. Anasema fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikagombezana naye tukaenda mpaka kwa mtume kuipeleka kesi hii. Faqala, mtume akasema kumwambia baba yake, laka ma nawaita ya Zaidi, una malipo ya kile ulichokinuia ewe Zaidi. Laka ma nawaita ya Yazidi, taban laka ma nawaita ya Yazid, una malipo kwa kile ulichokinuia ewe Yazid. Walaka ma akhadhta ya Ma'nu, na ni haki yako kile ulichokichukua, ewe Maani. Hii ni kuonyesha nini? Sadaka inaanzia kwa watu wa karibu ndio inakwenda kwa watu wa nje. Lakini pia tunachojifundisha, huyu alikuwa amekusudia kumpa yule muhitaji aliyokuwepo msikitini, lakini mwanawe kaja kuchukua kwa sababu alikuwa anahitaji. Sasa huyu atalipwa kulingana na nia yake, kila alichokusudia kwa yule ndicho atakachokipata. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Sasa leo tutakoma hapa, na hii ni hadithi ambayo rawahu al-Bukhari, kapokea Bukhari. Kesho tutaendelea na hadithi namba 6, na kama Allah akitujalia wasaa tunaweza tukamaliza mlango mzima. Kikubwa zaidi, nia yangu mimi ninapozileta darasa hizi kwenu, pamoja na kwamba zitakuwa zina mapungufu na udhaifu, lakini nia yangu mimi ukinufaika na chochote, basi muombee dua baba yangu, muombee dua mama yangu ambao wametangulia mbele ya haki, waombee maghfira, warehemu. Na mimi natanguliza shukurani zangu za dhati juu yako. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.